Nywele yote ni vumbi. Ruto akitafuta kura kwa ground. Nyinyi nilikuwa naona wanalala kwa gari juu kwa sababu ya kuchoka. Ruto akizunguka. I did not see you in Central mkiombea Ruto kura. Hakuna Mkalenjin ama mtu alituvai niliona akienda wale wanarukaruka magavana kina Murkomen na wengine. I did not see any akienda Central kuomba kura ya Ruto. Hata Murkomen wewe ni shemeji yetu, I did not see you. Sijui ushemeji wa watu wenu wako pande gani mahali umeoa. I did not see you going there. Ruto alitembea peke yake na akaomba kura peke yake. Saa hii ile shida iko, Ruto aliwacha watu yake wale walifanya kazi na yeye, na nikuomba hata wewe ujifikirie, kwa sababu I know you are still normal. Uangalie, you left everybody, watu wengi, watu kama sisi, watu kama Theuri and others, many people you left them. Sio baya, sheria ile 47 ya sheria naijua vile nasema, ukifika juu kata watu wale wengine wote, create new friends. You have created new friends. Na mimi sina shida, lakini nikwambie shida yako kubwa, Your Excellency, ile watu unazunguka nayo kwanza Central is a problem, and I will tell you, ile mambo inafanyika unakosa kujibu. Kanisa ikipigwa na tear gas, and you know what is the church, watu wakipigwa na goons na wanajulikana. Murkomen anasema vile watafuatilia goons. He knows. He is the creator of goons. When is Nakuru, he knows the goons wanafanya kazi na hawa na leaders wale wako. Nasikia wakidanganya Ruto anamdanganya ati hapa Nakuru County sijui nini. I left UDA knowing that now mambo imeanza kuharibika kwa sababu ya brokers. And I went. Mimi niliwacha KANU. Niliwacha nini chama ya UDA. 2 years to come nilikuwa nimetoka na nikatangaza na iko kwa media. But still I could not do bad things or abuse the president because I knew I voted for that time. Siku hiyo ingine tutajua pahali tutapiga nini kura. I kept quiet. Ile safari yote amekuja kwangu mara 9, ile tumezunguka naye yote wapi? Mimi nikitafuta kura, nikimtafutia kura until I lost my seat. But the point I want to say is this: Your Excellency, you must change your trick techniques zako, kwa sababu saa hii wale unazunguka naye Central, they will not add you vote, wataenda wakiharibu kura zako, na sijui kwa nini hauoni. Nikuulize kitu moja, wewe ulitoa Moses Kuria kuwa waziri, why? Kwa sababu uliona hakusaidii, ukamweka advisor, ukamtoa advisor kwa sababu hakusaidii. Kama ulitoa mtu kuwa waziri, urudi mtoe kuwa kama advisor, unamweka akutafutia kura kwa Central. Sasa hiyo ndio front runner, akutafutia kura kwa Central. I don't know. Hii vitu vingine ni ya kuangalia na macho, na huko na watu intelligent wa kuambia listen as intelligent what they are telling you. Sasa hapo natanganywa wengine ni kuiba tu, anaiba kuiba tu kuiba, ati hapa Nakuru County ati UDA iko mbele sana. Iko mbele wapi? And I've been telling you, unless two Kuresoi has UDA. Hii ingine yote ni mabrokers. Hakuna pahali ingine yuko na UDA. Rongai ni 50-50. Why are you being cheated na uko na watu wa kusikiza ground wakwambie, wa intelligence wakwambie the way things are. So I think the best thing watu waache kushambulia hata Wakikuyu. Wakikuyu, it is true. Tulipewa data, kura za Wakikuyu ni ngapi? Leave them do the campaign while you are doing, but don't abuse, don't attack them. Kwa sababu ni nani alikwambia Ruto hana kura Central? Hata kama ni kidogo ama ni, he knows. Na hata kosa. Hata Raila Odinga alikuwa na kura, alikuwa na kura Central. So Kikuyu are democratic yao ni mzuri sana na wanaheshima. Na ndio nakwambia the reason other people don't understand ni kwa nini Wakikuyu walipigia Ruto kura. Hiyo imefanya serikali yake. It's not because of money, Ruto. It's not because of money. Watu wengine wapiga kanisa ati kanisa ndio ilifanya watu wachague Ruto. That is not true. It's not the church. The reason why Ruto was voted in Mlima Kenya is very simple. Wale wajui niwaelezee.
Uhuru alisimama wakati aliwachiwa na Moi, hakupata kiti. He had 69 MPs, ikareduce mpaka 30 something. Tukamwashawishi aende atafute Ruto kwa sababu ya Rift Valley kura, akamtafuta. Na siku alikuwa amesukuma sana 2007 Ruto alikuwa kwa ODM, akamsaidia sana. Waliposhikana 2013 tukapata kiti, 2017 akapata kiti. So I want to let the people know that clearly, Wakikuyu were not bribed. Kanisa did not participate kusema kanisa inazungumza mambo ya ukweli. Tukaona hii mtu alisaidia Ruto, alisaidia kijana yetu, hata sisi turudishe mkono, na wakarudisha mkono. That's why they gave me vote like a block. Hiyo mnasema Gachagua anasema 47 alipiga kura ya kutosha. Nani ana shares? Western tuliwapea 30%, mlifikisha? Hakuna. Watu wengine wanajua hii serikali, they did not even vote. They were fighting the president. Eh? Naona huyu governor wa Kakamega S Barasa.
Fernandes Barasa.
S Barasa nakwambia Shimoni, I know you. Kentraco uliiba pesa yote ndio kaenda kusimama. Saa hii unaimba wimbo kusema ati viti yote isipelekwe pahali ingine, ipelekwe Western. Let me remind you because you are younger than me, wewe ni kijana mdogo sana. Kutoka 1960 Western, go in the record kama unajua kusoma. Na hii story haidanganyagi. There is no, hakuna siku Waluhya walipiga kura kama block. Hakuna. Ni wakati wa Wamalwa tu ilikaribia hiyo, lakini they are so democratic. Watu ya Western, they vote in the different parties kulingana na mapenzi yao. Sasa mimi nasikia mnaanza kuattack, mnaanza kuattack. Wewe unazungumza na wewe unazungumza kwa mambo mbili. Unajua kesi zako za Kentraco ni mingi sana. Baada ya hiyo unajua ile umeiba county, you want to protect yourself. Eh? Magovernors wengi, they cannot hear you. You are only protecting yourself ndio muweze kuiba. Lakini mtaweza kuiba. Fanyeni siasa yenu, acha kuattack, kuharibia Ruto mambo yake. Ruto, wewe fanya uhusiano wako na watu ya Central ama ile watu walikupigia kura. Lakini wengine hata inaona alikuwa amerukaruka akisema ati amekuwa akitukanana mbaya sana. Ni kwa nini hakuwin hiyo kiti ya Central? Kiti ya nini?
Kalau.
Ya Ol Kalou. Kwa nini hakushinda? Eh? Ruku akipigana akisema kwa Meru, kwa sijui kwa M, M ati nini section hiyo, una lugha ingine. Juzi uliongea ukatukanana sana. Kwa nini hukusaidia Ruto kwa hiyo kiti ya Ol Kalou? Sasa ndio unatokea unaanza kusema hii na sauti kubwa sana hii, kutoka mwezi ya sijui ya 8 sijui ya 7 tumeongezea wafanyikazi pesa mpaka allowance, traveling allowance. Watu wanakuangalia tu, wanaona si hii ni Ol Kalou ingine imekuja, wanasema si hii ni Ol Kalou ingine imekuja. There is people wale who are mandated kuongeza mishahara, lakini wewe ukiendesha watu wataiona politically na watakula kama Ol Kalou, lakini watajua ikimalizika watarudishwa kwa shida, kwa sababu wanakuona wewe ni mwanasiasa, unafanya siasa sasa ya 2027. Wacha mimi sina nahusika na mishahara na nini, kulingana na katiba watokee kusema what they have done, not you. You are just doing siasa politically ya mishahara sijui ya nini. Kwani sasa ndio mnaanza kupembeleza eh? Na niulize nyinyi, unajua punda utaweza kuipa chakula ndio kubebee mizigo, lakini kama huko unaipea mbeleni na uwekelee mizigo kwa mgongo, itabeba kweli? Haiwezi kubeba. Kuku ukipea chakula, shughuli ya kutega mayai ni ya kuku, itatega wapi? So Ol Kalou were fed, lakini walijua pahali ya kutegea mayai ni wapi. There's still chance for Kenyans to stay together. There's still chance muachane mambo ya ukabila. Even you are, don't talk about the tribalism because wewe ni Kalenjin, mimi ni Mkikuyu, Gachagua ni Mkikuyu, ule mwingine ni Mluhya, ule mwingine ni Mjaluo. Na we cannot kutoa Mungu makosa kwa kutuzaa kwa ukabila. Nobody applied to be born na nini. Wacheni hiyo lugha, hata wewe Your Excellency, wacha hiyo lugha.